Natamani kufahamu kwanza kazi za Haitham Kim ambazo sasa zimebaki ndani zipo ngapi?
Kazi ni nyingi na tukisema tuanze kuzitoa moja moja tunaweza tukatimiza hata miaka 5 tunatoa kazi zake.
Ndio.
Yeah, kazi ni nyingi sana kwa sababu alikuwa ni mtu wa kurekodi sana. Alikuwa ni mtu wa kurekodi sana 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 sana. Yes.
Sawa, na kuhusu malipo ya online kwenye platform mbalimbali labda Audiomack na YouTube huko inakuwaje, mnagawana na familia au hii percent inakuwa upande wako juu yako zaidi?
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa msimamizi wa kila kitu na haya masuala yanakuwa na urithi. Mrithi ni kwamba mimi ndo nilibaki mrithi wa vile vitu. Kwa hiyo mimi sasa hapo nitaangalia kama nitampelekea upande wa mtoto wangu ni sawa, kwa sababu mama ameacha kazi, kwa hiyo nahisi atanufaika zaidi mtoto.
Sawa. Sasa kwa hiyo unataka kuniambia ni audio tu, hatuoni video zozote? Maana sasa watu wanajiuliza, kila siku ni audio, ni audio tu, japo mtu ashafariki, kwa nini asimpumzishe tu ikawa tu moja kwa moja tukasahau? Japo kibongo bongo imekuwa tofauti, lakini tunaona mbele kwa wasanii wengine labda AKA amefariki muda mrefu, lakini account bado inafanya kazi, Costa Titch pia, lakini kibongo bongo watu wanasema huyu kwa nini asipumzishe marehemu, asipumzishe, yani ikawa tu jiani baada ya amefariki ikawa kimya, ukaendelea maisha mengine.
Yes.
Haufikiri labda siku moja ukaamua kuziachanisha hizi nini, yani kuzipumzisha ngoma zake na kuendelea maisha mengine kama kawaida?
Mtu akifariki, tumeona nchi za nje watu wanavyofanya kwamba project zinaendelea kutoka, kazi zinatoka.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni sahihi, na watu wanavyoongea mimi kwa kweli siwezi kuwasikiliza. Mimi nafanya kile kitu ambacho naamini kiko, yani mimi mwenyewe napenda na enjoy kufanya kile kitu, na hata yeye nahisi angekuwa mzima au sijui nisemaje. Mimi na enjoy ninachokifanya, kwa hiyo siwezi kumsikiliza mtu ambaye anasema sijui marehemu sijui nini, siwezi kusikiliza.
Sawa, kuna clip tumeona inazagaa kwenye mtandao wa kijamii kuhusu mwanao Anaya umemchora tattoo.
Yes.
Natamani kufahamu familia yako, upande wako wa kiumeni na kikeni inasemaje?
Familia kusema za ukweli hawajakubaliana na hicho kitu, lakini mimi napendaga kufanya maamuzi ambayo yanatoka kwangu mimi, kwamba sitakagi kumsikiliza mtu nikiwa nimeamua kitu changu. So niliamua, mimi sasa hivi ni mtu mzima, hakuna mtu anakuja akanipangia kitu cha kufanya sasa hivi. Mimi ni mtu mzima na kila kitu nachokifanya na kwa tayari nimekiplan, nakifanya bila kusikiliza mtu yoyote.
Upande wa shule je, hajazungumza chochote mpaka sasa hivi?
Upande wa shule hadi sasa hivi hawajazungumza chochote kusema kweli.
Hauhisi kama labda utakuwa umemtoa kwenye ndoto zake, sababu bado ni mdogo na anakuwa, pengine labda huko baadaye angetamani labda kuja kuwa polisi au kuja kuwa mwanajeshi, na kama unafahamu hizi kazi za polisi au wanajeshi, tattoo ni kitu ambacho hawaruhusu kabisa. Hauhisi labda pengine utakuwa umemtoa kwenye ndoto zake?
Mimi nachoamini kwamba the way atakavyozidi kukua ndo teknolojia itakavyozidi kuwa kubwa. Kwamba hata baadaye watu wanaweza kawaona tattoo ni kitu cha kawaida tunavyoenda huko mbele, kwa sababu bado mdogo. Au kama yeye atakuwa hajapendezwa na ile tattoo kwa mbeleni, anaweza akaja yeye akaifuta, kwa sababu tattoo zinafutika siku hizi.
Kumbe zinafutika kabisa.
Tattoo zinafutika. Kwa hiyo kama yeye akiwa mkubwa akaona baba alikosea kufanya hichi kitu, anaweza akakitoa.
Sawa, ulikuwa unakaa Tabata na marehemu Haitham, si ndio?
Yes.
Na nasikia sasa hivi umehama.
Yes.
Kwa sababu umehama kwa sababu kwamba ulikuwa unasema kwamba kuna vitu vilikuwa vinakutokea kwenye nyumba ile maluelue. Natamani kufahamu au labda Watanzania wanatamani kujua ni maluelue gani ambayo yalikuwa yanakutokea labda.
So kweli kuhusu Maruerue ni kwamba nilikuwa tu sipendi kukaa ile nyumba kwa sababu tulikuwa tuna moment nyingi sana pale mimi na yeye, unajua zile. Kwa hiyo nikaamua tu nibadilishe mazingira, hata njia ambayo tulikuwa tunaenda nyumbani ile nikawa sipendi kuiona, kwa sababu ukiwa unapita ile njia au unaishi maeneo yale, unakuwa kuna vitu unakumbuka. Kwa hiyo mimi nikawa sijapenda tu, kwa hiyo ndio maana nikaamua kuhamisha upande.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Yeah.
Nasikia upo kwenye mahusiano na mzazi na mwanamke ambaye umezaa naye mtoto nyuma, ndo mmerudiana baada ya Haitham kufariki. Mwanao umemtambulishaje?
So kweli, so kweli kwamba niko kwenye mahusiano na mwanamke ambaye nimezaa naye.
Ndio.
So kweli, so kweli kabisa, kwa sababu yule mwanamke baada ya kuzaa naye yaani hatujafahamu, yaani tulikuwa hatufahamiani sana. Yani iliishia tu pale kwenye kuzaa mtoto, basi mimi nalea mtoto sasa hivi, lakini sio kwamba naweza nikamrudia, sio hivyo.
Kwa hiyo wanaosema umerudiana na mwanamke wako ambaye umezaa naye mtoto wa kwanza ni waongo.
Ni watu wanaongea vitu ambavyo haviwahusu afu sio vya ukweli.
Kwenye project ambazo zimebakia, collab, natamani kufahamu collab gani ambayo Haitham ambao amefanya tayari na ipo ndani na amefanya na msanii mkubwa.
Collab ziko nyingi, zipo nyingi za wasanii wa nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, kwa hiyo zitatoka moja moja, watu watazisikia zote.
Moja kati ya interview uliwahi kusema kwamba ukiwa unalala Kama anakuja, labda ungeweza kushare na sisi mara ambazo uliwahi kuota alikuwa anakuja anakwambia nini na ulikuwa unamuona kwenye staili gani?
Angalia huko.
Sio kwamba nilikuwa namuona kama anakuja, lakini ni mtu ambaye unajua ukishamzoea mtu ukikaa naye muda mrefu, Haitham mimi nimekaa naye muda mrefu sana. Kwa hiyo ni ndoto tu za kawaida zinatokea hivyo, alikuwa na hivyo, ni ndoto katika ndoto za kawaida, sio kwamba alikuwa ananitokea kwamba ilikuwa ni ndoto tu, ndoto za kawaida.
Hajawahi yani kumuota labda akawa anakwambia kitu, maybe kuna kitu ni hichi hichi chochote kile?
Hapana, sijawahi, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamecomment walisema kwamba unaachia project zake. Je, watu wakaelewa ngoma na wakataka mtu kufanya show, hiyo imekaaje?
Kwa kama nilivyosema mwanzo, wakina Tupac bado wanaachia nyimbo zao. Mbona waende kufanya show? Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwamba tunauza kwenye digital. Tunachokipata kwenye digital na hisi kitasaidia familia. Yes.
Usumbufu kwa wadada tokea wamekuona labda upo single upoje?
Usumbufu kusema kweli usumbufu ni mkubwa, lakini unajua mtu tayari ukiwa unajielewa, na unajua mimi nilishakuwa na familia, nishaoa, kwa hiyo naelewa wanawake wanataka nini. Ndio maana sasa hivi yani naamua pia kuweka wazi mahusiano yangu kwa sababu sipendi usumbufu. Kwamba niko kwenye mahusiano, wakijua hivyo na hisi itakuwa inasaidia.
Password za akaunti ya marehemu ulikuwa unazijua before yupo hai ama ulizipata baadaye kuanza kuona?
Kwa the way tulivyokuwa tunaishi na marehemu ni kwamba mahusiano yetu sisi yalikuwa ya kitofauti sana, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tunatumia simu moja. Simu moja, WhatsApp moja, kila kitu yani tulikuwa tunatumia simu moja. Kwa hiyo hata alivyofariki nikawa nimebakiwa navyo mimi vile vitu. Yeah.
Kwa upande wa familia yao labda hawajakuambia kuhusiana na kuposti kazi zake ama kutumia akaunti yake, uachane na hivyo vitu?
Familia washaniambia, lakini unajua msanii ana mikataba, ana mikataba sehemu fulani. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuendeleza project kwa sababu zipo ndani ya mikataba. Yes.
Umesema una project nyingi sana ziko ndani.
Yeah.
Maybe tutegemee labda kuna siku utafanya event ya kuzindua album yake ama labda EP ama kufanya event yote ambayo inamuhusu.
Kwa sasa hivi kuhusu swala la EP au album, nahisi mtu unatakiwa uwe na nguvu sana kufanya hivyo vitu. Na sasa hivi sina nguvu hiyo, lakini kama atatokea mtu labda anataka kusupport kuhusu masuala ya EP ya album, tunaweza tukafanya kwa sababu nyimbo ni nyingi sana zipo. Yeah.
Na kuna mdada ulikuwa mposti ambaye pia ulikuwa unamposti na mtoto wako. Baadhi ya watu wakasema yule ndo dada ambaye upo naye kwenye mahusiano, right?
Yule dada sio mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano. Yule dada nakumbuka alikuwa ni mteja wangu. Alikuja mara moja akamuona mtoto akampenda, akashuti naye, akatamani tushuti wote video ya kawaida tu. Ilivyopostiwa watu wakachukulia kwamba ni mwanamke wangu, lakini sio mwanamke wangu, ni mteja wangu yule. Yeah.
Ulichomchora mtoto kwenye mkono, umemchora nini?
Ile ni siri yangu mimi kwa kweli siwezi kuisema, na mtu yoyote akitaka kuiona, akikutana naye mtoto ataiona tattoo yake.
Ili trend sana uliposema kwamba mtoto ni wa kwako, watu wakaitafsiri tofauti kwamba tukuache mtoto ni wa kwako, unaweza kumwambia chochote.
Ni wa kwangu. Yeah.
Hebu tufafanulie vizuri ile kauli yako, ulimaanisha nini?
Mtoto ni wa kwangu, kwamba hata wakati namtafuta kumpata, au wanaonipa ushauri sasa hivi hawakuwepo. Kwa hiyo hawajui chochote kuhusu mwanangu. Sijui unanielewa, ndio maana nikasema mtoto ni wa kwangu. Yeah.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Boshen anatafuta kiki kupitia hivi kuposti kazi za marehemu kwenye akaunti yake, kumweka mtoto hivi, kwa sababu akiachana na hivi vitu hataongelewa tena. Hebu zungumza kitu kuhusiana na hilo.
Ni kweli natafuta kiki. Wao kama wanahisi kiki, kutafuta kiki ni kufanikiwa zaidi, basi sawa, natafuta kiki. Yeah, natafuta kiki.
Una plani ya kuoa tena?
Plani hiyo ipo. Yaani Mwenyezi Mungu akituweka hai, plani ya kuoa ipo. Sio kwamba nitabaki single, yani nitabaki hivi, yani nitaoa pia.
Haya, malizia kuongea nao neno la mwisho wale ambao hawataki uposti kazi za marehemu kwenye akaunti yake wala picha zake.
Waache kufuatilia maisha ya watu binafsi. Ujue kuna maisha personal ya mtu. Mimi nikiamua kumposti mwanamke wangu, marehemu mke wangu, alikuwa ni mke wangu, sio mke wao. Kwa hiyo ninavyoposti wao wasiumie wao, mimi ndo nilikuwa natakiwa niumie. Kwa hiyo waniachie maisha yangu, nifanye kile kitu ninachojisikia kwa furaha tena, unajua zile. Yes.
Wewe hutaacha leo wala kesho.
Kwa kweli siwezi kuacha. Kuacha siwezi. Legacy inaendelea kuwepo, tutaendelea kusimamia alichokiacha. Labda hadi mimi nikiondoka pia, naweza nikaondoka mimi pia mtoto wake akapenda akaendeleza kilichokuwepo, yeah.
Sawa. Wengi sana wamemzoea kuna Nite Boshen kwenye video za Haisam kama Video King.
Yeah.
Natamani kufahamu ikitokea sasa hivi labda mtu anataka uwe Video King tena, unaweza kufanya kwenye video yake au ndo basi tena?
Ikitokea kwa mara ya kwanza ile wakati niko na Bebe nilikuwa siwezi kufanya video mtu mwingine. Lakini sasa hivi naweza kufanya, sio mbaya. Biashara pia hiyo sio mbaya, naweza kufanya.
Showbiz.